Asante kwa kuichagua Vamba TV Online.
Tangu nilivyofika Sauti ya Jamii Kipunguni, kama najua kusoma na najua kushona, najua mengi sana. Nilikuwa naishi na mwalimu wangu, alikuwa ananifundisha, lakini nilikuwa nakaa pale kama kujipa mahitaji ya kwangu mimi mwenyewe, kama alikuwa ananilipa hela. Lakini baada ya hapo sikujua, yani sikuwa najua kama mwalimu wangu mume wake uwaga anakujaga pale. Sasa nilikuwa naishi naye vizuri mwalimu wangu. Mwisho wa siku mumewe akawa amekuja. Alikuwa anakujaga Jumamosi na Jumapili. Alivyokuja akawa ametusalimia wote, akawa amemuuliza mke wake kwamba mimi ni nani. Mke wake akawa amenitambulisha kwamba mimi ni mwanafunzi wake ananifundisha. Akaambia haya. Amebaki pale pale. Mimi nikawa nimekaa, muda wa kupika umefika. Nikawa nimetoka shule hapo, nikawa nimekuja kupika chakula cha mchana ili walimu wangu asihangaike. Nikawa nimekuja nimepika chakula cha mchana. Nilivyopika tayari, nikawa kwanza nipo jikoni ndo napika, yule mwalimu akawa amekuja. Alivyokuwa amekuja akawa amesema hivi, Yasinta unapika nini? Nikamwambia napika ugali. Nani? Nikamwambia na maharage. Akasema sawa. Tumekaa wote, mimi nilikuwa najua tu kama babangu, labda pengine anataka kujifunza kutoka kwangu jinsi ya kupika, ndo nikawa nahisi hivyo. Kumbe mwenzangu ana nia tena lingine. Baada ya hapo nilipokuwa nimepika akawa amenyanyuka baada ya kuona kwamba nimemaliza. Baadaye akawa ananiita katika bei, akaniambia niletee chakula chumbani. Kwangu mimi sikuona shida, kwani nilikuwa namheshimu. Nikawa nimetoka na chakula nikampelekea chumbani. Alipofika chumbani akafunga mlango. Mlango mkuu wa nje waga atakege tuwekege wazi. Mlango wa ndani pia, mlango wake ambao huo wa ndani ndo ameufunga. Sasa mimi nikawa nimuuliza kwa nini umefunga mlango? Akamwambia leo tumalizane humu humu ndani. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia mimi ni bosi wako, mimi pia mume wa mwalimu wako. Unaniheshimu uniheshimu? Nikamwambia mimi nakuheshimu kama nini? Kama baba yangu. Akaniambia hivi, ubaba uweke pembeni. Sasa hizi hapa tupo wawili, kila kitu tumalizane, kama kweli unataka mshahara wako. Nikamwambia hivi, mimi nimekuja hapo kwa idhini ya madam na babangu amemkubalia madamu wangu. Kwa hiyo mimi wewe sikuelewi. Tukawa tumelumbana. Sasa mwenzangu sababu alikuwa ana nguvu, ana mwili na mrefu, yani kila kitu kanizidi. Mimi kipindi kile nilikuwa mdogo dogo zaidi ya hapo. Akawa ameniambia hivi, kwa mwenyewe, yani mwenyewe kabla hata sijafanya kitu chochote, kabla hata sijafanya chochote. Akaniambia uende, yani toa nguo mwenyewe ukakae pale kitandani. Mimi nikamwambia haitakuja kutokea hivyo. Akaniambia unanibishia sete. Nikamwambia mimi sikubishii, ila ndio hivyo, nakuheshimu wewe kama baba yangu mzazi. Akaniambia sasa mimi leo ndo nitakuonesha kama baba yako mzazi au nani. Kwa nguvu akawa ametoa nguo zote. Yaani siwezi nikaficha sababu nataka niwe mtu mpya, niache mizigo yote. Akanitoa nguo zote, akaja akaniacha. Sasa akipenda namaliza kutoa nguo akaniambia nenda kwanza alivyomaliza kutoa nguo akawa mlango mchu sasa akawa amegonga. Akawa ameenda bado amenifungia mlango kwa nje. Nikaa mimi bado nipo ndani sana nalia. Ndani kuna sing board ambayo yani ni ipo chini hata ukilia usikiki. Nikamwambia sawa. Akawa ametoka nje, alipotoka nje ameongea naye yule mtu, mimi sisikii hapo sababu nyumba ina sing board. Na baadaye akaingia tena ndani. Anakuja saa amejiandaa kila kitu, anataka kunigusa tena mwalimu madamu wangu sasa ndo mke wake. Akawa anapiga ana nini? Anataka yani amempigia simu, akija anapigaga simu, akapiga simu akasema nipo nje hapo uje ufungue mlango. Haya, akawa ametoka nje. Sasa kitu ambacho kinachoniuma na sitakuja kukisahau, mimi nipo vile, mlango ameufunga, lakini bado ametoka nje. Alivyorudi akafungua mlango, afu akawa amenitoa vile vile jinsi nilivyo. Akawa anamwambia mke wake, muone huyo binti uliomleta, binti hayawani, ametoa nguo anataka kunitamanisha mimi ili iweje. Akawa amenifukuza, yani amenitoa kabisa kutoka kule chumbani, sasa ameleta dining. Akawa ananiambia hivyo, wote sasa yule akawa ananichangia mimi, wananisema, wananiziaki. Haikuishia pale. Wakatoka pale wakaenda tena mpaka madamu wangu pale pale alivyo, akaenda tena mpaka ofisini. Akawa ameongea vibaya mno.
Alipotoka pale akaita tena wanafunzi wengine, nini asembo hivi, akamwaita, bado akawa tena anaongea. Yaani sitakuja kuisahau hiyo siku. Akawa amekuja ameongea ni ofisi nzima, akawa anajua shule nzima, mpaka wakawa wananichukia, wananitenga wenzangu, walikuwa wananidhihaki. Yani bado nilikuwa naonekana kama vile mimi malaya, yani sijui niongeeje. Baada ya pale nilivyosoma soma, walimu wengine wakawa haamini hilo, wakawa wanaendelea kuchunguza. Ila baadhi ya walimu walikuwa wanazijua tabia zangu, wakasema huyu anatakiwa afahamisha, maana mpaka nilikuwa sijisikii vizuri. Nikienda kwa kundi la wenzangu wananitenga, wanaondoka. Baada ya pale walimu wale wakawa wamenifanyia mpango nikahama ile shule, ndo nilivyohama sasa, ndo nikasoma mpaka nikamaliza.
Na ndio maana tukaamua badala ya kwenda kwingine kote huko tukadili na wanajamii moja kwa moja, na tumetafuta kundi ambalo sijui hata kwenye tafiti kama huwa linahojiwa. Tumetafuta kundi la wadada wa kazi za majumbani na wadada wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Na maanisha wanaoishi kwenye mazingira hatarishi, aliishia darasa la 7 yuko mtaani, aliishia form 4 yuko mtaani. Hawa watu wanakuwa ni wagumu kupata elimu hasa ya madhara ya ukatili wa kingono au rushwa ya ngono, kwa sababu tunapoenda tunaenda kwenye vyuo, tunaenda maofisini, tunaenda shuleni, kwenye shule za msingi, sekondari, lakini hawa watu wadada wa kazi za ndani kwanza ni vigumu kuwapata. Lakini leo namshukuru Mungu tumewapata, na lengo letu kubwa ilikuwa ni kukaa kuongea nao, kuwapa taarifa kwamba jamani, ukatili mnaofanyiwa kuna sehemu mnaweza mkapumua. Sasa hivi serikali imetunga sheria nzuri kuhusu masuala ya ukatili wa kingono na rushwa ya ngono. Serikali na vyombo vizuri sasa hivi TAKUKURU wanazunguka kila sehemu kutoa elimu. Ukifanyiwa rushwa ya ngono, ukiomba rushwa ya ngono, nenda hapa na hapa na hapa. Lakini hawa wadada walikuwa ndani ya bracket, hawezi kutoka hata kwenda sehemu yoyote ile. Umeona, wanaishia kuangalia mambo kwenye TV, kuangalia kwenye nini. Lakini leo tulikuwa tunawaambia kwamba serikali ni ya kila mtu, na tulikuwa tunajiambia sisi wanajamii, sisi ndo wabakaji, sisi ndo tunaomba rushwa ya ngono, sisi ndo tunaofanya ukatili wa aina zote zile. Tumeweka mpango kazi wenyewe, tunawezaje kuacha? Na huyu kikao cha ndani kesho, Mungu akipenda, tutakuwa na mjadala wa wazi. Yale yaliyoibuka hapa tutawakilisha kwa wanajamii, ili kusudi tuwe na mjadala mpana kuona jinsi gani tunaweza kuepusha rushwa ya ngono hasa kwa wadada wa kazi. Kwa kweli kuna watu wametoa visa hapa mpaka mimi nimeshangaa, nilikuwa sijawahi kusikia. Kwa sababu kumbe hata mtoto tu mwenye nyumba wa kiume anaweza kulazimisha mdada wa kazi atoe rushwa nini? Atoe rushwa ya ngono. Lakini umeona watu mpaka wamesema kwamba aliomba rushwa ya ngono na bosi mpaka akaamua kuacha kazi. Yaani mwenyewe anaomba mpaka anaamua, hajui pa kwenda, anaamua kuacha nini?
Kwa jina naitwa Pascalina Alfonsi, ni mkazi wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, Kipunguni. Mimi nafanya kazi za ndani. Changamoto ambazo nimepitia mimi kama kutongozwa na bosi, watoto wake, pia mama mwenye nyumba kuwa mkorofi, matatizo mengi nimepitia miaka 4. Pia nimekaa nyumba mbalimbali. Kwa matukio niliyopata ya aina tofauti tofauti, changamoto nilizozipata ni za aina tofauti tofauti, haziwezi kufanana. Pia sasa hivi nipo kwenye nyumba, nipo Kipunguni hapa. Nimefanya kazi kwa miaka 2. Bosi wangu sasa hivi kidogo ana upendo, ndo ameniweka kwenye kituo cha Sauti ya Jamii. Sauti ya Jamii imenisaidia vitu vingi sana. Nilikuwa sijui vitu kama vya ukatili wa kijinsia, nilikuwa sivijui. Pia Sauti ya Jamii imenifundisha vitu vingi kama vitu vya ujasiriamali, pia nimevijua kupitia Sauti ya Jamii. Changamoto ambazo nimepitia kwenye nyumba za kazi, kwa kazi zangu za ndani. Changamoto ambazo nimepitia, kuna siku moja nilikuwa bosi wangu akaniambia kwamba leo utafanya usafi kwenye kabati. Akaniambia kesho yake asubuhi nikaamka, nikaanza kufanya huo usafi, nikamwita mtoto wake wa kiume, nikamwambia naomba uje unisaidie kuvuta hii kabati. Alipokuja kunisaidia kuvuta hiyo kabati, simu yake ikadondoka. Simu yake ilipodondoka akaachia kabati. Kabati la vyombo, vyombo vyote vikamwagika, vilikuwa vya udongo, vilivyomwagika. Nikabidi mimi nianze niingie wasiwasi kwanza. Akasema hii kesi yote itakuwa ni ya kwako kwa sababu wewe ndio umefanya, umeniita. Ukitaka hii kesi sio ya kwako, kubali ulale na mimi. Mimi mama nikija kumwambia, kwa sababu mimi mama ananipenda sana, nikimwambia hii kesi haitakuwepo.
Pia nikakaa, akaniambia, nikakaa sikumjibu chochote, nikakaa nikaanza kuvitoa vile vyombo vilivyopasuka. Mume wake akaja, bosi wangu wa kiume, naye akaniambia kwamba, nikamwambia, akauliza kwa nini vyombo vikoje, nikamwambia nimemwita kaibu aje anisaidie kuhamisha hii kabati niweze kusafisha hapa. Sasa simu yake ilivyodondoka, vitu vyangu vikaanguka, vikamwagika, vitu vya vyombo vikamwagika, ndio vikapasuka hivi. Naye pia akaniambia mamako akija, si unamjua vile ni mkorofi, akija mamako hapa hamtoelewana. Kwa hiyo cha kufanya hapa ulale na mimi ili uweze kuepuka hii kesi. Mamako akija hapa unamjua. Na mimi kweli nilikuwa namjua bosi wangu wa kike ni mkorofi, ni mkulia, nasikia anapiga sana. Mtoto ananitumia SMS ananiambia kwamba njoo kabla mama hajaja, tufanye haraka, mama akija mimi nitamwambia mimi ndo nimevunja. Baba yake naye pia ananitumia SMS ananiambia kwamba njoo chumbani tufanye haraka haraka kabla mke wangu hajaja. Akija unamjua leo humo ndani wewe leo utapigwa, yani wewe leo humo ndani hautalala salama.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online.